Yepa 15 inazidi kuweza kusonga mbele, unaita Yongzi Season 2. Twende sambamba zaidi. Brave Man.
哟，老蔫儿没打坐。
Wakarudi kambini. Vipi? Feng yuko wapi? We mwekeo mazaga hapo tu kwenye kitanda chake, sijajua amekwenda wapi. Yongshen.
你点
Leo siku inabidi tukamchukue Ying Ying, mimi na wewe.
杜林队长总派那个青母跟我一去，茵茵都不
Kwa sababu kila mahali ninapoweza kwenda, yule captain sijui yule wa Kijapani anakuwa akiweza kunifuatilia sana.
是你，去你的！
Ya, lazima nami pia niweze kwenda na yeye kwa sababu ya kuweza kuangalia, siwezi kubaki. Huyo ndo binti wanamuita Ying Ying, ambaye wao wanataka kuweza kumlinda kwa oda iliyoweza kutolewa na Akashi. Kuja akawapa hai, Jomba ametulia pale.
先生，两位的酒。
Hii ni waini kwa ajili ya nyinyi wawili. Sisi hatujaagiza chochote. Ni oda kwa bosi. Eh? Inaonekana ina gharama.
还要钱吗？嗯，
老板说你们每天晚上送英。
Bosi amesema mnafanya kazi ngumu ya kuweza kumlinda Ying Ying. Ndio maana ameamua kuweza kuwapatia hiyo waini. Kwa hiyo atalipia yeye. Okay, asante.
嗯，
Wow.
不错。
Ni nzuri, hebu jaribu.
这洋酒啊，我喝不惯，
Mimi situmiagi waini.
还得送胡茵茵呢。
Na unajua usiku ni lazima niweze kumsindikiza Ying Ying.
喝多少都没事儿，一股子怪味儿。
Lakini haina shida. Unaongea vitu vya ajabu. Kama ni ya gharama na mna kwamba ina ladha tofauti,
你是怕你一会儿喝多了，
au unaogopa kwamba ukiweza kunywa ukilewa utashindwa kuweza kunifuatilia mimi? Anaambia ndio. Kwa hiyo ikawa ni kama utani, kwa sababu kila mmoja amemwekea mwenzake monitor kufuatiliana kuweza kujua msaliti ni upi. Yongshen, sisi ni marafiki tena wazuri, naomba tunywe pamoja bwana. Kunywa. Akagonga cheers, akaamua kuigida yote. Hong Minshen anamwangalia tu Yongshen. Mbona umekunja sura? Yeah. Binti anaendelea kutoa burudani. Ying Ying alimuona Yongshen na anamfahamu vizuri. Wote ni maspai. Lakini mbele kuna mtu alimuona akahisi ni shemeji yake. Shemeji yake ni marehemu. Hong Mincheng anampimia tu Yongshen. Huyu mtu akaondoka. Hong Mincheng kavunga. Anaitafutwa ni spy. Binti akamaliza burudani. Katoa heshima. Makofi kwa sana.
我去上个厕所。
Oya, nahitaji kuweza kuelekea bathroom. Aya, poa poa poa. Hong Mingcheng bado anazidi kuweza kumpimia Yongshen. Lakini Ying Ying alimuona Yongshen wakati anatoka. Na muda huo alimuona Hong Mingcheng anamwangalia Yongshen sana. Hakuelewa kuna nini. Yeye alikuja kwenye chumba chake tu.
Lakini akiwa anawaza mengi, ile ondoka ya Yongshen na Hong Mingcheng alivyokuwa akiweza kumwangalia ilikuwa sio angalia ya kawaida, kama kuna jambo. Binti akatoka. Sasa anamfuatilia mtu huyu akijua kwamba ni shemeji yake, lakini shemeji ni marehemu. Na Jinging anajua kabisa kwamba Wang Fujie amepoteza maisha. Mtu huyu akaelekea moja kwa moja maeneo ya jikoni, yule naye anazidi kumfuata. Akatokea mlango wa nyuma. Kaunga naye. So wakati anatoka, kumbe anafuatiliwa. Hong Mingcheng huyu hapa. Naye anamfuatilia akiwa na mashaka na Yongshen kwamba huyu ndiye msaliti pumbavu. Lakini alikuwa hapa ni Feng na sio mwingine. Ni Feng. Feng Lao, ni wewe?
燕有胜，
Yoshen, nataka niweze kuuliza kitu kimoja.
我这身衣服有些眼熟，
Mavazi yangu haya inaonekana unayatambua vizuri.
像不像你的姐夫？
Je, inaonekana kama shemeji yako Wang Fujie ndio alikuwa akiweza kuvaa mavazi kama haya?
安妮儿，你说什么？
Wewe unazungumzia kitu gani?
你姐夫就是王。
Shemeji yako Wang Fujie ni shemeji yako, si ndio?
对，
Ndio. Hong Mingcheng naye kaja.
王福阶。
Wang Fujie alikuwa anatokea maeneo ya telecommunication. Ni shemeji yako. Alikuwa akivaaga ya mavazi na kuweza kuja hapa.
我说，
Wazee, mmechanganyikiwa nyinyi wawili.
这是开什么玩笑？
Mbona mnaleta utani huu?
你看我像跟你开玩笑吗？
Hivi unafikiri mimi naleta utani na wewe?
废话，把他带走。
Acha kuzungumza sana bwana. Tumpeleke akaonana na Naito.
咱们仨是不是有什么误会？
Mimi nafikiri kuna jambo ambalo hapa hatuelewani.
你俩跟我说清楚。
Na sidhani kama hili la umuhimu, labda tuweze kuwekana sawa. Kuna nini kinaendelea mpaka mnipeleke kwa Naito? Okay, ngoja nikwambie kitu kimoja.
一成，
Nikuweke wazi.
你姐夫是谁啊？我姐夫就是我姐夫呀。
Shemeji yako nani? Akataja jina lake. Anatokea wapi? Sehemu fulani. Ah.
他穿的这么古怪，我就是出来。
Na ni kwa nini uko unaweza kumfuatilia Feng? Nilimwona amevaa mavazi ya tofauti, ndio maana nikataka kuweza kupata uthibitisho kweli.
叶有胜，
Yongshen, mimi nataka niweze kuambia kitu kimoja. Huu mpango niliweza kuupanga mimi na nilimwambia Feng afanye hivi kwa makusudio ili kuthibitisha kwamba wewe pamoja na Wang Fujian ni kitu kimoja.
我只是怀疑你和王福阶的关系。
Toka mwanzo nilikuwa na mashaka kwamba kuna jambo laweza kuendelea kati yako pamoja na Wang Fujie.
无意中
Akamuingiza kwenye matatizo mwenzetu kwa ajili ya kuweza kusaidia wewe.
是你的上司，
Na wewe pia ni komunisti
姐夫，
kama alivyokuwa shemeji yako.
他陷害金万火，
Mkamsingizia Jin ili kuweza kukusaidia wewe.
就是他安插在第五组的。
Kwa hiyo wewe ndani ya D5 ndio msaliti uliweza kupandikizwa kwa ajili ya kuweza kupeleza siri za Wajapani.
我说你俩
Au Mingcheng umechanganyikiwa? Kuna kitu umekula?
什么王福阶、李福阶，我根本就不认识。
Mimi Wang Fujie simjui. Naye mambo yote mnaweza kuzungumza hapa, na hisi mnataka kuweza kuniingiza mimi kwenye matatizo kwa sababu mnahofia maisha yenu.
他解释，
Sasa hayo maelezo utakwenda kwa Captain Naito na kuweza kuyatoa kwa sababu ushahidi wote tunao. La sivyo nitakupiga risasi.
说辞
Chaguo ni la kwako. Kuongozana sisi
说不出话。
au fia hapa hapa. Unasemaje? Ndio hivyo, unaenda Wendy. Kamwangalia Feng, kamwangalia Hong Mingcheng.
好，
Sawa?
我可以跟你们走。
Nitaongozana nyinyi.
郭明成，
Lakini Hong Mingcheng, unajua unakosea sana.
有时候啊，
Mimi sijawahi kufanya makosa yote na sielewi unachoweza kuzungumza.
是我故意试探你的。
Unajua ni kwa nini nashindwa kuweza kuelewa juu ya mambo yako yote unaweza kuyafanya.
Umekuwa msiri sana.
从内藤队长让我们互相开始监视的那一天，我就知道我们俩
Toka siku ya kwanza Captain Naito alivyokuwa akiweza kutuhitaji sisi, nilijua kuna siri kubwa inaweza kuendelea juu yako. Je, hata kwa hilo pia unapinga? Juu ya mambo yote uliweza kuyafanya, kila wakati unaibuka mshindi, alafu ndani ya vyumba unaekti kama vile mwenda wazimu fulani. Ila kazi zako zote ulizokuwa ukiweza kuzifanya zilikuwa zikiweza kukamilika vizuri zaidi, kwamba una ujuzi na unafahamu mambo mengi kuliko yule aliyeweza kufundishwa.
这可不是一般人能做到的啊！
Huyo anaonekana si mtu wa kawaida.
后来我在宪兵队见到王福阶，
Wang Fujie ni gendarmerie.
王福阶，你姐
Wang Fujie ni shemeji yako na amekufa. Alitulia tu, hakuwa na reaction yoyote. Shirai
负责人代号。
ili jambo alifahamu,
可关键是，王福阶的死直接到
na wakati anamfuata Wang Fujie kumkamata, akaamua kuweza kunywa sumu na kujiua.
你
Kwa hiyo Wang Fujie ametumika ni kama vile upepo kukusaidia wewe uendelee na kazi yako.
是因，
Hapo pia nitakuwa nimeweza kukosea.
但我判断，王福阶最初一定是这么想。哎呀，这么一捋，
Juu ya yote sasa nimeanza kuelewa kifo cha Wang Fujie
福阶的死，为了救我们两个，
kama ingelikuwa ni kuweza kutusaidia sisi wawili ni ajabu.
我非故
Wang Fujie mimi na yeye hatuna mahusiano.
要救我。
Lakini kwa nini Wang Fujie amekufa? Ni kwa sababu ya kukusaidia wewe, kwa sababu wewe ni shemeji yake. Anacheka. Vipi?
你刚才。
Lakini wapo sahihi. Ndio. Yongshin ama Changyo ndiye msaliti, ndiye aliweza kupandikizwa kwa ajili ya kuweza kujua mbinu zote za Wajapani, jinsi gani pia kuweza kuwamaliza. Sasa maswali yanambana, hajui yanatokea upande gani. Feng yuko pembeni, Hong Mingcheng yuko pembeni, kaekwa kati, waende naye kwa Naito akatoe maelezo. Sina la ziada katika sehemu ya 15. Tukutane katika sehemu ya 16. Hii hapa wanaita Yongzi na the king himself. Nikwambie bye bye.